Tumejaliwa kama tulivyoalikwa, na tutajaribu bidii yetu tuchukue dakika chache, na kama kuna wanaezita open forum, kama kuna mwenye swali lolote awe huru kuuliza. Na mzuri katika waulizao ni wale wanaotaka kujua bidhaa, wanaotaka kujua bidhaa yale mambo, ndio mzuri wa kuuliza mambo. Tukiendelea na darsa letu tunatoa shukrani zetu haswa kwa pongeza wale ndugu zetu ambao wamejiandaa na kuipamba misikiti kwa futari. Kuna wanyonge kati yetu, kuna maskini sana kati yetu, kuna watu hawajielewi, kuna kina mama wajane, kuna wazee. Kwa hiyo tunawapongeza sana wale watu ambao kwamba ndani hapa hapa mjini kwetu Kitui wana facilitate. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sio utoe chote. Amesema mimma tuhibbuna litab'idhi, sehemu tu, toa kile ukipendacho, basi sehemu ya kile tu, mimma tuhibbun. Wale masahaba wa Mtume akiwemo Umar ibn Khattab, iliposhuka lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, alichukua shamba ile, alichukua yale mali aliyopewa na Mtume sallama katika ghanima za Khaibara, akamwambia ya Rasulullah, inna habba amwali allati bi Khaibara anfaqtuha lillahi wa lirasuli, nimetoa mapenzi mali niliyopokea ghanima nilizochukua katika Khaibara ndio vitu navipenda sana, lakini nampa Allah na mtume wake wafanye watakayo. Je, mtume na Mungu amemnyima kabisa alivyotoa, maana ameapa mzima mzima. Ni shamba lile ndani liko na kila kitu, alipewa Umar bin Khattab katika mashamba ya Mayahudi yaliyochukuliwa na Waislamu siku ile ya Khaibara. Inna haba amwali allati bi Khaibara, katika mali niyapendayo mimi ni yale niliyopata Khaibara. Anfaqtu lillahi wa lirasuli. Umar Khattab anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, nimempa Mungu na Mtume. Je, Mungu Mtume alimjibu nini? Sikiza ibara ya Mtume, hakuchukua yote hapana. Anaambia habisil asla wasabili thamara, ile ardhi origin ambayo iko na title deed yake imiliki wewe, bado endelea nayo. Wasabili thamara, matunda yaliyo ndani yatoe fi sabilillah. Nenda kaangalia haya maneno katika kitabu cha Ibn Kathirin, tafsiri yake utayapata ibara nikwambia haya. Mtu wa pili alikuja akamwambia Rasulullah, katika mali nilionayo mimi ni shamba la Rauha hapa. Saidina Uthman, si Umar, si Uthman bin Affan, wengine wasema ni Uthman bin Madh'un mwingine. Mtume akamwambia aqsimha baina al-aqrabin, wagawanyie ukoo wako, aqarib zako, ndio sadaka inanoga zaidi. Qasimha baina al-aqrabin, wagawanyie klani yako, ukoo wako, wana wake, babu, bibi. Unaona? Na katika mali ambayo kama amebaki ulimwenguni mpaka sasa, katika yale maswahaba yote waliotoa, limezobaki ni shamba la Sayyidina Uthman bin Affan amezolitoa sadaqatul jaria, liko mpaka sasa. Ukienda Saudia imeandikwa pale, iko na signboard, Bustan Uthman bin Affan min dhalika almada ila yawmin hadha. Kwa hiyo unapotoa Mungu hukupa shekhe. Tumepungukiwa kwa imani tulionazo, ni imani tu zimepungua, qillatul iman. Lakini siri ya kumpa Mungu aijueni yeye Allah. Kwa ajili hiyo tunawapongeza sana ndugu zetu ambao kama wamechukua initiative ya kuwafuturisha wachache ndani ya mji, aidha wengi ndani ya mji, misikiti mbalimbali. Barakallahu fihim, Mungu awabarikie, Mungu awafungulie, Mungu awafungulie na zaidi na zaidi, kila mwaka waendelee na jambo kama hili. Mtume anasema ma nakasa malun bisadaqa au kama qala, hayapungui pesa, hazipungui kwa kuzitolea sadaka.
Hazipungui. Utapungua wewe kwa kujinyima wewe. Kwa hiyo la kwanza tuwapongeze hawa mabwana, na tumeona kuna harakati mzuri zaendelea ndani ya mji, na hii ni ishara mzuri ha? Ni ishara mzuri, na labda mimi nitawashauri tu kwamba maybe siku zijazo ndugu zetu ndani ya Kitui wenye uwezo mzuri wawe na network wao wenyewe, na wawe na network, yule awe na yule na yule wawe na network. Tufanye vipi? Wawe na aksam sasa. Hao wengine wanalea walimu, hao wengine wanalea wajane ndani ya mji, hao wengine mayatima, hao wengine wanaingia mashambani. Network, network. Na Wakristo wana network sana, unajua wametushinda kwa network, tumepungukiwa na network. Huku Qurani ndio imeleta network, wa'tasimu bihablillahi jamia. Network tu, maduati watumike kutafakad katika hali ya mashambani, mko nao wenye kutafakad na wamejitolea wenye kutafakad. Kutafakad kwenda kuchunguza na kuangalia mashamba yaenda vipi, misikiti yaenda vipi. Leave alone kwamba msikiti una Jamia Mosque ndio inasimamia msikiti fulani, iache kando, hiyo ni kawaida hiyo, si ndio? Lakini walimu network yao as a teachers, as a Islamic scholars, Imams Council washikane, wawe wana rahalati za kwenda mashambani together, pamoja maia, itajenga mustakbali wetu wa Kitui. Na tunapoangalia Kitui tuangalia na macho mazuri zaidi, tunasikia Kitui ndio kubwa kuliko zile kaunti zingine, na bahati Kitui imetononoka mapema zaidi kuhusu dini kuliko zile kaunti zingine. Ni ishara nzuri ya waliopita wazee wetu, waliopita wakubwa zetu, waliopita wanazuoni wetu, walitafakadi, walifanya makubwa ndani ya Kitui. And that's why tunasema barakallahu fi aslafina wa barakallahu fi lawahiqina. Mungu awabariki waliotangulia, vile vile Mungu awabariki waliohalia. Tukiendelea na darsa ni kwamba kuna umuhimu sana ndugu zangu, tupendane, tusaidiane, tushirikiane. Natoa kisa kimoja na maybe nadhani kitakuwa cha mwisho. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atupenda sana sisi umma wake, atupenda sana sisi umma wake kuliko chochote katika ukoo wake, mbali ukoo ambao si Uislamu, mpaka hata wale ukoo ambao ni watoto wake. Siku moja Rasulullah, mkewe Sayyidatuna Aisha ambia, ya Rasulullah, ud'u Allah li. Mtume akamwambia nikuombee, akamwambia naam. Mtume akainua mikono akafanya dua kwa kumtaja na jina lake kabisa, na akimwombea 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 akimwombea, ghariqan, katika riwaya michozi ya mshuka. Aisha raha ameteka kuona mtume amwombea, akaanguka mpaka kwenye mapaja yake, mtu na mkewe ha? Na haki wale mkeo ni mkeo. Ulimwengu wanashikana mikono wakitembea, si meaning kwamba hufai kumshika mkono mkeo barabarani utembee na, hapana. Tuko pamoja? Na ile ndio kumtangaza kwamba this is my choice, na ile ndio kujitangaza, enyi ilokuwa nanyi zamani, niateni niateni, sasa mimi umeipata vizuri. Kwa nini Rasulullah aambia masahaba zake alinu, zitangazeni hadha nikah? Kwa nini anene hayo? Wadribu alaihi bidaf, kwa nini anene hayo? Kwa sababu mtu amepitiwa na mengi, si ndio? Si mkeo, si wewe. Kule kumshika mkeo barabarani unatembea, hata ukimbusu thawabu iko wapi? Alhayau min alimani. Sawa, tuko pamoja? Mara ngapi Mtume alimbusu binti yake Fatima? Basi mwisho wa maneno Aisha akacheka akafurahi ajabu.
Mtume amuuliza, ya Aisha, mayubkik, nini cha kuchekesha? Mayufarihaki, ni kitu gani cha kuchekesha? Akamwambia, Rasulullah, da'watuka li, dua yako kwangu. Mtume naye akacheka, hata badat nawajidhu, mpaka jino likatokea. Akamwambia, ya Aisha, hadhi da'watu li ummati ma min yawmin, hakuna siku jua linatoka magharibi mashariki kwenda magharibi, illa wada'autu li ummati hadha. Hii dua nilokuombea wewe ni jua halitoki magharibi kwenda mashariki, ila mimi huombea umma wangu. Amekupenda kiasi gani Mtume? Na je, wewe dawa yako na mipango yako, wewe ni ambasada wa Rasulullah, wewe ni balozi safiru Rasulullah, una role gani unacheza kumhusu yeye wakati yeye amekupenda ghaya hiyo? Wakati yeye amekupenda ghaya hiyo, upeo huo, dua ya special kwa mkewe, kalama kuombea wewe na hujaumbwa bado, uko katika aslafi, uko katika system za wazee hawajazaliwa hata wao bado wakuombea. La kubwa ambalo la muhimu, ndugu zangu, tupendaneni, tushikamaneni, kwa sababu katika kupendana kwetu ndio kuna siri yetu ndani, na kugongana kwetu ndio kuna siri ya kuangamia kwetu sisi. Kutopendana kwetu ndio kaburi letu, kutopendana kwetu ndio kupotea kwetu, kutopendana kwetu ndio maangamizi ya kizazi chetu. Na kila tukipendana tuachane na selfish nature, tribalism nature, hamajia nature. Kwa nini tuendelee kuwa nazo? Alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah, haijatosha yale yaliyoko ulimwenguni, Waislamu washikane wawe kitu kimoja, haijatosha kwa ajili ya kutopendana. Somalia ilikuwa ni nchi moja, ndugu zangu. Somalia miaka ya 17th century ilikuwa ikitoa zaka zake kupeleka Jaziratul Arab. Somalia hii walikuwa wameshikana, walikuwa wamependana, wafugaji wema, na Mtume amemsifu mfugaji, ma min nabiyin illa waqad raa alghanam, hakuna mnabii ila kwanza amechukua wanyama, amefuga wanyama. Somalia jana ilikuwa ikitoa zaka zao kuzipeleka Jaziratul Arabia, kina Iraqi, kina Lebanon, kina hii Saudia jana, kote kule milki za Kiarabu, wakila chakula from Somalia. Can you imagine? Somalia jana yatoa zakatul fitri, yatoa zakatul mali kuwapelekea watu ambao kwamba leo wamekuwa mabilionia na maybe hawajali Somalia. Nini? Mapenzi kama yale lazima yapigwe mfano. Inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udha. Huu ni mfano mzuri kwamba wao walikuwa ndani ya African region, lakini haikuwajilisha, walikuwa wakitoa zaka zao kuzipeleka kwa Waarabu, wakifeel kwamba ndugu zetu. Je, Mwarabu leo yeye ndiye ametononoka, amkumbuka Msomali kweli? Hebu tuongeeni yale yaliyoko practically katika ulimwengu wetu. That's the case. Lakini leo hii Somalia ile jana ilikuwa vile, leo ni nchi nne, labda sasa zenda tano. Leo ni nchi nne, sasa maybe zenda kuwa tano, Sheikh. Kisa na sababu, shetani amepenya kati ya wale watu, umoja wao ule ameuvuruga, na kwa ajili hiyo zimekuwa bado za sambaratika, zaongezeka. Umoja wao ndio Mungu anatuambia fala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum, msitete mkafeli, nguvu zenu zikapotea. Nchi moja leo ni nne, aidha zenda tano. Nchi hiyo ilikuwa ikiwasaidia mulukul Arab.
Arab empires walikuwa wakipokea kutoka kwa hii nchi moja. Huu ni mfano. La mwisho au la tatu ni kwamba angalia yule mtafaruku wa jamii zetu ambao kwamba wamegongana. Je, yalitokea yapi result? Mbali kuundwa nchi na damu zao zimepotea. Ndio Waarabu wenyewe alikotoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, Khalij al-Arab. Subhanallah. Nini? Fala tanazau. La tanazau fatafshalu. La nahia. Tanazau nahia. Ya pili faul fasiha. Fatafshalu. Yani ukiacha tanazo, ukigongana, ukiteta, lifuatalo ni failure. Fatafshalu. Angalia nchi zetu. Wasoma nini hapa? Shekhe, kama hutasoma kinachoonekana na macho, hutasoma kwa kusoma, kwa kutumia akili. La, ndio Mtume akanena laisa alkhabaru kalmuayana, hakuna habari njema kuliko practically ya kuona. Huyo ndiye msomaji. Vita vyote vya nchi za Kiarabu ambavyo viendelea sahihi, kisa na sababu wameuzana, wakapelekana, wakadhulumiana, wakadharauliana, wakamalizana. Result, kuna uwezekano wanangu na ndugu zangu na wazee wenzangu, tuweni alert. Hii nchi za Kiarabu huenda kukaja watu wengine hapo kwa nafsi ya Qur'an. Qur'an imemwambia nini? Mungu akinena, ngoja ile aya ya Mwenyezi Mungu hakuna siku itaongozwa na kitu wala haitazungukwa na. Mnajua Qur'ani ni maneno ya Allah. Allah ameumba ulimwengu na mbingu na pepo na moto, hamo ndani ya hizo zote. La ta'tarihi alhadithat, Allah hazunguki na period, hazunguki na zama, na Qur'ani haizunguki na zama. Zama za piki katika Qur'ani. Qur'ani Mwenyezi Mungu anena, anaambia Mtume ameketi na masahaba zake. Mtume akamwambia Waarabu, akamwambia masahaba zake ile hadithi iliyojulikana ya kwamba msiposhikana nyinyi, Mungu atawabadilisha viumbe vingine visivyokuwa nyinyi. Maneno machache. Ilikuja ile aya, Mtume ilimjia ndio akaisoma, fa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Masahaba akamuuliza ya Rasulullah, man hum, ni nani hao Mungu tukiwa hatutashikana, tukitupa dini, idha taqaasna, tukiacha dini, tukitupa dini, yastabdilu Allahu la bihim, Mungu atatubadilisha na hao. Mtume mbele yake alikuwa kwa sahaba kitwa Salman al-Farisi. Katika riwaya dharaba fakhidhaihi, alimpiga katika mapaja yake. Riwaya alipiga mkono wake, aliweka mkono wake katika mankibai, akasema hadha wa ummatuhu. Leo nchi za Kiarabu wale waloganga kuwasaidia Palestina ni Saudia kweli? Ni Iraq kweli? Iko wapi Imarati? Misri wako wapi? Kuwait iko wapi? Jazairi iko wapi? Libya iko wapi? Shekhe, Tunis iko wapi? Aina mulukul arab wa akhuhum shaqiq, ndugu yao kabisa. Wote hawa, hizo nchi zote hizo ni foreigner, origin yao wengi wao ni Yemen, usuluhum min al-Yaman, asluhum min al-Yaman. Bali Ibrahim al-Kalim kana yamaniyan, Nabii Allah Ibrahim alikuwa ni Yemen. Aus na Khazraj ansar Rasulillah kanu yamaniya, waenda kaunda nchi huko muluk. Leo hii Irani peke yake amejitokeza. Neno la Mtume halianguki.
Mbali na kwamba neno la Mungu halianguki. Sasa wale nchi ambao kwamba hawataki Uislamu, Mungu amewashika mioyo yao, wanakuja kuokoa Uislamu. China, Korea Kusini na nchi mbalimbali kama nchi za Asian countries zinaelekea kumshika Mwiran, kufa gari kufa dereva. Na hiyo si ajabu. Si Musa watu wake wa Israeli walikuwa wakiuawa, si ndio? Kwa sababu walikuwa wakiona kwamba kwenda ufalme wao utaanguka. Sawa, Mungu alimtukua yule atakayekuja kuangusha ufalme wake, akamleta nyumbani, akamlea yeye. Yule ambaye ndio Mungu mpenda. Aseti yake shekhe ni aseti yako. Mwanao awe mzuri wako, awe mbaya ni wako. Uko na right ya kuuse this asset kwa popote wakati wowote, you have right because ability unayo. Nabii Musa alilelewa kwa nani? Kwa Firauni. Leo Korea wasokuwa na mambo ya la ilaha illallah na hawapendi. Leo Uchina wasokuwa na la ilaha illallah na hawapendi. Wako very closer na Iran kwenda kuwakomboa ndugu zao. Wasoma nini hapa? Afala yatadabbaruna alquran ama ala qulubin aqfal. Hii ndio miujiza ya Quran. Ona mambo weke katika reference ya Quran. Ona mambo weke katika reference, utajenga imani. Nini mushaghaba? Nini kugongana? Nini istiabad, kufanya na watumwa? Nini kudhulumiana, kutojaliana, kutopendana? Mungu fanaza Allahu min sudurihim, akamleta mwingine anakuja kuokoa jahazi. Rasulullah siku moja alikuwa ametoka chumbani mwake, ni mwezi wa Ramadhani, namaliza na kisa hiki. Ametoka nyumbani yuaja msikitini, lengo kuja kuwapa habari kamili ya Lailatul Qadri, wapi itapatikana, tarehe gani, dakika ipi. Ametoka nyumbani, Jibrili amekuja, amemletea maneno kwamba Mwenyezi Mungu amekupa ofa ya wazi Lailatul Qadri, hakuna bahati nasibu, kumi la kwanza sijui kumi la pili, itafuteni kumi hili, date na wakati. Mtume akatoka chumbani ana raha ya habadha. Akiingia msikitini awapata maswahaba wanateta. Mbona hizi zuma, mbona zateta hizi? Akapanda mimbari, wakamuona wakanyamaza wote. Nusu saa Mtume yuko katika mimbari haongei lolote, kimwa na wote kimwa masahaba. Ndio akawapisia salamu, akamwambia atani ati min rabbi, amenijia mwenye kunijia kutoka kwa Mola wangu. Wa atani tarikhan wa waqtan khas, akanipa na wakati khasa ili umma wangu mpaka siku ya kiyama. Mkue Lailatul Qadri si bahati nasibu, tukakesheni ili muione. Falamma wajadtukum mutanazi'in mutafarriqin mutakhasimin, nilipokuja nikawakuta mwateta. Khatafa Allahu min dhakirati dhikraha, Mungu akaninyang'anya ile dhakir, ile nafasi, ile choice, ile bahati ya mimi kwa ameipoteza Mungu kwa ajili ya kukosana kwenu. Jamaa, ni bahati ipi tutaipata sisi baada ya ile kutushopoka? Aleta Mtume sallallahu alaihi wasallam aje atuambie ni tarehe 22 au 21 saa kadhaa, tokeni umma wangu ila yaumil qiyama, mkutane na Lailatul Qadri. Umma wangu, maswahaba zangu, nilipoingia hapa msikitini, fa adraktukum mutakhasimin mutashajirin mutanazi'in, nazaa Allahu min dhakirati dhikraha, Mungu ameninyang'anya memory ya kukumbuka ile. Ndio mkanikuta nimekwama pale nusu saa mzima natafuta mbinu, Mungu hajanikumbusha nini kisa na sababu. Tanazukum, Tashajurukum, takhasumukum, tafarruqukum. Ndugu zangu, tuna bahati ambao hawako nayo umma wetu, umma wengine wowote wale, dini zozote, kabila zote, union zote, NGO zote, FBO zote, tuko na kitu confidential ambacho kimetoka katika source ya mwenyewe, lakini tumejisahau. Kwa ajili hiyo, maoni yangu la mwisho niwaambie na niwashauri ndugu zetu tulio ndani ya misikiti, tulio ndani ya madaris, tulio ndani ya biashara, tuwe global ya mapenzi, tupendane. Na hadithi inasema walan tadkhulul janna hatta tahabu walan tu'minu hatta tahabu afala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama. Ndugu zangu, hii kupendana kuna siri kubwa. Haya, nikupe siri namalizia. Majambazi, wauaji, wenye kuvunja mabenki, siri yao wameenda msituni wakaketi wakaapishana viapo, tunaenda kuvunja benki sisi intact, mimi ndiye nitakuwa mtu wa kwanza kuingia, mimi nitakuwa hivi, lakini nkesi nitauawa, msisahau mke wangu, msisahau wanangu. Wakaapishana na wakala yamini na wakaapishana na wakatoka hapa. Mwangalie sirrillah, huwafuata wale wale waovu na wakaenda wakatukua zile pesa. Amo, are we together, eh? Wale wale na ubaya wao, sirrullah maahum. Warabu anakuambia iradatullahi maa iradati sha'b, mapenzi ya Mungu yako na mapenzi ya watu wako intact. Love, mapenzi hata wakiwa waovu. Qul la haula wala quwata illa billah. Tuko pamoja? Kwa hiyo hakifanyiki cha kufanyika ila kwa mapenzi yake, kiwe kizuri au kibaya. Katika zile imani sita, kile cha sita, antumina bilqadar khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Zingetaka kuchukua wakati mwingi, labda kama nitakoma dakika moja mbili, kama kuna mtu mwenye swali, ili tuweze kuendelea na yale mengine. Pengine kesho mtawakumbusha Masjidi Nuri, tutakuwa na wao inshallah. Alasiri tuko na darasa letu kule kwa Voza. Tuna watu mbalimbali maskini mbali na wanafunzi wanachanga changa wale wanafunzi kuweza kujilisha. Wengine wako rural ndani kule hawawezi kuja, ni kwenda transport kurudi transport. So mara nyingi tunachukua nafasi kwenda kuwatembelea na kuwajua, mimi babu yao, mimi baba yao. I feel guilt kuweza kuona kwamba nafuturu pale kwangu na watoto wako kule, wengine wasichana hawana alternative kabisa. Mara nyingine huwa anatembea kihusiani kwenda kujua kuna wawili watatu. Sisi masuhulia shekhe, masuhulia. Idha kanat an-nufusu kibara taibat bimuradiha al-ajsam, ikiwa nafsi yako ni tukufu, basi mwili wako hata ni mnono vipi utateseka. Wacha uteseke mwili, lakini roho yako ni nafisa thureya. Nani mwenye swali ili tuweze kumjibu kwa moja au mawili? Naam. Kuna mmoja aliniuliza, nianze na hili swali, kwamba naambiwa mtoto akiwa sababu ya kifo cha babake hatamrithi. Nikiwa sababu cha kifo cha babangu, Uislamu umeninyima nafasi ya kumrithi. Mwaionaje hii? Nimeulizwa swali, kisa chake ni kizuri sana na ni kibaya sana. Malezi ya mimi kumlea mwanangu yana condition kwa Allah.
Lazima nimlee malezi ambayo yanamridhisha Allah, na katika kumridhisha Allah ndio kumridhisha baba na mama. Percentage ya watoto na watu wanaowaua wazazi wao kwa nia mbaya ni kubwa kuliko percentage wanaoua wazazi wao kwa bahati mbaya. Na ndio maana kichache huingia kwa kingi. Mpaka hapa mwanibado. Percentage ya watu wanaoinitiate mpango, baba ameoa mke wa pili au watatu, first lady hutengeza mtandao akawachochea watoto na baba yao, nyinyi chungeni yale mashamba kadha kadha kadha, mama rada na wanawe, na end of the day baba hula upanga au baba akamaliziwa mchezo au akawekewa sumu na wanawe kabisa. Sitaki niambie mengi, pwani niko nayo sana. Mimi ni mpwani origin. Tuko pamoja? Sasa ile percentage ya watoto wa watu kuwaua wazazi wao kwa nia ya urithi, kwa nia mbaya, kwa lengo baya ni kubwa kuliko wale ambao kwamba anamjengea babake nyumba na kwa bahati mbaya baba nyumba imeangukia, baba ameanguka katika kisima kwa bahati mbaya. Tuko pamoja? Kwa ajili kwamba hii ni bahati mbaya, nia yake ni mzuri, anaambiwa hata mrithi hata yeye, kwa sababu percentage ya wale wanaoua wazazi wake kwa makusudi kwa ajili ya urithi ni kubwa kuliko ile mzuri. Mpaka hapa mmenipata? Mmenipata mpaka hapa? Mwingine akauliza swali lingine, nendeni mkaidigest hiyo, mwangalie mna Google Matter kule. Lakini mwingine ameuliza, Uislamu umemdharau sana mtoto wa kike, umemdharau sana mwanamke, kwa nini? Mimi nikamjibu jibu moja tu. Uislamu umemheshimu sana mwanamke. Zunguka katika global ya ulimwengu upate mahali mwanamke ameheshimiwa kama Uislamu. Number one, Uislamu umempa urithi mwanamke amrithi babake. Number one. Tuko pamoja? Number two, Uislamu umempa nafasi mwanamke amrithi mwanawe. Number two. Number three, Uislamu umempa nafasi mwanamke amrithi babake. Number three. Number four, mwanamke, Mungu amempa nafasi mwanamke amrithi mumewe. Hello, tuko pamoja? Zunguka ulimwengu mzima uangalie mwanamke anarithi wapi mara ngapi kama Uislamu. Umeipata vizuri? Anamrithi mumewe, anamrithi babake, anamrithi mwanawe, anamrithi almost kama mara tatu mara nne hivi, ambapo hakuna NGO yoyote, hakuna dini yoyote ulimwengu mzima, magharibi na mashariki, ambaye mwanamke ana authority ya kurithi zaidi ya mara moja. Bali mwanamke ni venerable data. Chembele cha lugha nyingine pale anaposema my dress my choice, sawa, my dress my choice, ende akalale na yule mwanamke, mwanamume alale na huyu, alale na huyu, mwanawe atamrithi nani kati yao? Na kwa sistimu ipi atamrithi? Tuko pamoja? Mimba amepatikana na yule, ile mimba mbali kwamba hajulikani atarithi ata nani, atamrithi huyu mtoto, atamrithi nani katika wale, because no system. Mwenye kunena my dress my choice amejimaliza yeye binafsi. Umenipata vizuri? Yule alozaliwa atakuletea wewe baba, aje ale zako, avune vyako, aowe, arithi haramu, maana si part ya hiyo family, si part ya hiyo family. Atakachokila ni haramu, Atakachokirithi ni haramu, illa biridha ahliha, ila kwa radhi ya wenyewe. Umenipata vizuri? Na pamoja kwa radhi ya wenyewe, lakini bado kuna shida, hasa ukija katika mambo ya heritage. Kwa hiyo haya mambo yana usuli wake. Kuweni karibu na maimamu, kuweni karibu na walimu, mjue right za watoto wenu. Kuweni karibu na walimu, mjue right za wazazi wenu. Kuweni karibu na walimu kuweza kujientertain, kumjua Mungu, ili mustakbali watoto wako watakurithi namna gani. Na walimu ni muhimu wapatiwe pledge zao na heshima kubwa sana sana. Nitakusomea hadithi hii na nitamaliza. Mwangalie Mwenyezi Mungu katika aya yake, kuna muhimu sana sana sana. Mwangalie Mwenyezi Mungu anasema nini katika Qur'ani. Anasema shahida Allah, Allah ameshuhudia ile shahada unapiga. Subhanallah, ile shahada unayopiga wewe amejishuhudia yeye, annahu, hakika ya amri na shani, la ilaha illa hu. Anajitambua, anafeel kwamba mimi ndiye really Allah. B wal malaika, na malaika wanamshuhudia Allah kwamba ni yeye. C na hakuna D, Sheikh. A, Allah amejishuhudia, B malaika wameshuhudia, C warasikhuna fil ilm, wanazuoni. Hakuna cha tatu. Mpaka hapo amenipata? Huyu ambaye ameweka katika listi na Allah mwenyewe, unafaa umheshimu kiasi gani? Wawili huwaoni na macho, mmoja ndio unamwona tu. Wawili ni Allah, si ndio? Wa kwanza ni Allah, wa pili malaika, huwaoni, si ndio? Utakutana sakaratul maut, eh? Utakutana kaburini, eh? Amekutana na wewe na huna habari katika stomach ya mama, pregnancy. Wayusawirukum fil arham, malaika amekuja pale, humo wewe ni is a piece of meat, ni nyama tu uko pale. Wayusawirukum, hana kuchora picha ya babako, aidha mamako au ya babu yako, ankoli yako, na wakati wote huwaoni. Unayemwona ni mwalimu wako wa dini, imamu wako. Kwa hiyo ni vizuri watu kama hawa tuwapatie priority, ili kwa nini? Kwa ajili kila tukicheka nao, tukifurahi nao, kati ya mimi na mwalimu, mimi mwanafunzi, mwalimu yuko hapa, kati yetu sisi kuna malaika. Mwana mtoto akiwa na heshima kubwa kwa mwalimu wake, malaika anapiga muhuri ile Qurani. Ndio sababu Mwenyezi Mungu ameleta ile sanuqri'uka fala tansa. Ile sini ni ya nini? Ilikuwa hii ni khitabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ashakufa. Kwa nini yake sini? Litanfis ya mustakbali nini? Ulama, wanazuoni. Umenipata vizuri? Sanuqri'uka fala tansa, adabu ya mwanafunzi. Yeye katika safari zako hapa na pale, we maybe mwalimu amekuja nyumbani, wewe unamwambia mwanao, mwambie mzee hayuko. Mwanafunzi wake amwambie mwalimu wake neno la kumdanganya. Tayari mtoto atakuwa na ile hating automatic ya kumdharau mwalimu tayari. Malaika atatoka pole pole pale, ile sanukrika haingii tena pale. Mwalimu mwanafunzi anamwangalia.